Unastahili kuinuliwa, unastahili Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili, unastahili kupewa sifa, unastahili Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili. Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwambie peke yake anastahili, peke yake anastahili, kwa kuwa yeye ndiye Mungu wako, kwa kuwa yeye anakupigania usiku na mchana. Mwazimishe usiku huu wa leo, mwambie peke yake anastahili, hakuna Mungu aliye kama yeye. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wake. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakutukuza peke yako, tunakuazimisha. Asante kwa pendo lako, asante kwa uaminifu wako, asante Bwana majeshi kwa ajili ya neema yako ambayo umeachilia tena kwetu usiku huu wa leo. Tunakutukuza peke yako kwa kuwa uaminifu wako ni mkuu katikati ya maisha yetu. Hivyo watoto, tunakuja mbele zako usiku huu wa leo, tunasema asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya kibali chako e Bwana Mungu wetu. Tunarudisha sifa na shukrani mbele ya kiti chako cha enzi. Tunasema asante kwa ajili ya mamlaka yako, tunasema asante kwa ajili ya pendo lako e Bwana, tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako katikati ya maisha yetu. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo tumekuona kutupigania toka asubuhi mpaka saa hii. Mungu, tumeona uaminifu wako katikati ya kazi zetu, tumeona uaminifu wako katikati ya familia zetu, tumeona uaminifu wako katikati ya ndugu zetu, tumeona uaminifu wako e Bwana katikati ya kazi zetu. Hivyo tunakuja mbele zako usiku huu wa leo, tunakutukuza, tunasema asante kwa ajili ya yale uliyotutendea watoto wako, tunasema asante kwa ajili ya yale uliyotutendea watoto wako. E Mungu wetu, pokea sifa na shukrani za mioyo yetu e Bwana, tunakutukuza, tunakuazimisha, maana wewe ni Mungu wetu. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hivyo e Bwana majeshi, tunakuazimisha, tunakuinua peke yako e Bwana Mungu uliye hai, tunakutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Elohim Adonai Shama, tunakuazimisha. Mungu muumbaji, Mungu muumbaji, tunakuazimisha peke yako e Bwana majeshi. Mungu muumbaji, tunakuazimisha. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuazimisha peke yako. Mungu unayetawala, tunakuinua usiku huu wa leo. Mungu unayetawala vitu vyote vya mbinguni na vya duniani, tunakutukuza usiku huu wa leo. Tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako, tunasema asante kwa ajili ya pendo lako, tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako katikati ya maisha yetu. Tunasema asante kwa ajili ya pendo lako ambalo umetuonyesha watoto wako usiku na mchana. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, tunakutukuza peke yako Mungu wetu. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo tunakuja mbele zako usiku huu wa leo kwa mioyo ya toba kabisa, e Bwana, maana tunajua kabisa ya kwamba tumekutenda dhambi peke yako Mungu uliye mtakatifu. Hivyo watoto wako usiku huu wa leo tunaomba toba mbele zako Mungu wetu, tunaomba utusamehe Mungu wetu, tunaomba uturehemu mahali popote ambapo e Bwana tupo sawa na wewe Mungu, katika jina la Yesu tunaletea damu yako ya msalaba ikapate kutuosha e Bwana, tunaletea damu yako ya msalaba ikapate kututakasa usiku huu wa leo, tunaletea damu yako ya msalaba ikapate kutuosha e Bwana. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo tunakutukuza peke yako Mungu wetu. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, neno lako linasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 3, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo na ule mstari wa 23 ya kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, nasi basi tunajua kabisa ya kwamba tunahesabiwa haki tu bure mbele zako kwa kuwa tunakutenda dhambi kila itwapo leo. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, hivyo tunakuja mbele zako kwa mioyo ya toba. Mungu, tunaomba tusamehe watoto wako. E Mungu, tunaomba tusamehe watoto wako. E Mungu, tunaomba uturehemu. E Mungu, tunaomba tusamehe, tunyenyekea chini ya msalaba wako. E Mungu, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema mbele zako e Bwana, tunaomba toba na rehema mbele zako e Bwana. Mungu, tunaomba utusamehe. Mungu, tunaomba uturehemu. Neno lako linasema kwenye kitabu cha Mithali, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo ile sura ya 28 na ule mstari wa 13, e Bwana, ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo tunakuja mbele zako e Bwana, tunajua kabisa ya kwamba tumekutenda dhambi, hivyo tunaomba toba mbele zako e Bwana, tunaomba toba mbele zako Mungu, tunaomba tusamehe. Mungu, tunaomba uturehemu. Mungu, tunaomba tusamehe. E Mungu, tunaomba uturehemu, tuletea damu yako ya msalaba ikapata kutuosha usiku huu wa leo. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, neema yako.
Yako tunaomba ikiwa juu ya maisha yetu. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, tuletea damu yako ya msalaba ikatuosha na kutakasa. E Bwana, tuletea damu yako ya msalaba ikatuosha na kutakasa usiku huu wa leo. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, hiyo damu yako ya agano jipya inayonena mema kuliko damu ya Abeli. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo ikapata kutuosha watoto wako usiku huu wa leo, ikapata kutuosha watoto wako usiku huu wa leo. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, damu yako ya msalaba, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo ikapata kupita katikati ya familia zetu, katikati ya ndugu zetu, katikati ya kazi tunazozifanya. E Mungu, katika jina la Yesu tunaomba nguvu zako zikapata kupita, e Bwana, katikati ya kazi zetu, katikati ya kazi zetu. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, hizo nguvu zako zikapata kupita, e Bwana, katikati ya kazi zetu za kila siku. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, katikati ya ndugu zetu, katikati ya watu wa nyumbani mwetu, katikati ya majirani zetu. E Mungu, katika jina la Yesu, hiyo damu yako e Bwana inayonena mema ikapata kupita katikati ya e Bwana Yesu hizo familia. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, ikiwa kuna mmoja wetu anaumwa mahali hapa, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, yule ambaye e Bwana Yesu anatusikia kwa njia ya mtandao, e Mungu, katika jina la Yesu, hiyo damu yako ya msalaba ikapata kumpitia hapo alipo, hizo nguvu zako zikapata kupita hapo alipo. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, ikiwa anaumwa, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo tunaomba ukamponye kwa nguvu zako. E Mungu, tunaomba ukamponye kwa nguvu zako. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, ikiwa e Bwana anasumbuliwa katikati ya mwili wake, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, hizo nguvu zako zikapata kupita e Bwana katika utosi wake mpaka kwenye waya wa mguu wake. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba hiyo nguvu zako zikapata kupita e Bwana katikati ya mwili wake. E Mungu, hizo nguvu zako zikapata kupita katikati ya mwili wake e Bwana. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nguvu zako zikapata kupita Yesu kwenye changamoto hiyo anayopitia. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nguvu zako zikapata kumtoa hapo mahali ambapo amekwama. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, pita na nguvu zako. E Mungu, tunaomba pita na nguvu zako. E Mungu, tunaomba pita na nguvu zako. Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, pita na nguvu zako e Bwana, maana umeahidi kwa neno lako ya kwamba ulituma neno lako e Yesu ili ipate kuwaponya watoka katikati ya maangamizo yao. E Mungu, katika jina la Yesu, hivyo neno lako likafanyike kuwa uponyaji katikati ya mwili wa mtumishi wako huyo ambaye anasumbuliwa e Bwana. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, neno lako likafanyike kuwa Yesu uzima ndani ya mwili wake. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, neno lako likafanyike kuwa uzima katikati ya mwili wake. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, kama vile ulimfufua Lazaro, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo ambaye alikuwa amekufa kwa na siku 4. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, hivyo tunaomba hizo nguvu zako sahihi usiku huu wa leo zikapata kupita kwenye mwili wa wewe mama ambaye anasumbuliwa. E Mungu, katika jina la Yesu, nguvu zako zikapata kupita kwenye mwili wa wewe kijana ambaye anasumbuliwa e Bwana. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, hizo nguvu zako zikapata kupita katikati ya wewe dada ambaye anasumbuliwa katikati ya ndoa yake. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hizo nguvu zako e Bwana zikapata kupita katikati ya watoto wa wewe mama ambao wanamsumbua. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, hizo nguvu zako zikapata kupita e Bwana kwa watoto wake ambao wanavuta madawa ya kulevya. E Mungu, katika jina la Yesu, pita na nguvu zako. Mungu, tunaomba pita na nguvu zako. E Mungu, tunaomba pita na nguvu zako. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, pita na nguvu zako e Bwana, pita na nguvu zako e Bwana, pita na nguvu zako e Bwana. Mungu, katika jina la Yesu, pita na nguvu zako e Bwana majeshi kwa wewe baba ambaye kazi yake imedorora. E Mungu, katika jina la Yesu imekwama mahali. Mungu, tunaomba pita na nguvu zako. E Mungu, tunaomba pita na nguvu zako. E Mungu, tunaomba pita na nguvu zako. Mungu, tunaomba pita na nguvu zako e Bwana. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, pita na nguvu zako usiku huu wa leo, pita na nguvu zako e Bwana. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, pita na nguvu zako e Bwana kwa wewe mama. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo ambaye ndoa yake inasumbua. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, pita na nguvu zako. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, umvushe mahali hapo e Bwana, umvushe mahali hapo e Bwana, umvushe mahali hapo e Bwana. Mungu, neema yako iwe juu yake. E Mungu, tunaomba neema yako iwe juu yake. Mungu, tunaomba neema yako iwe juu yake e Bwana majeshi, tunaomba neema yako iwe juu yake. E Mungu, tunaomba neema yako iwe juu yake e Bwana. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, neema yako e Bwana iwe juu ya maisha yake, neema yako e Bwana iwe juu ya familia yake, neema yako e Bwana iwe juu ya ndoa yake, neema yako e Bwana iwe juu ya kazi zake, neema yako e Bwana iwe juu ya familia yake, neema yako e Bwana iwe juu ya watu wa nyumbani mwake, neema yako e Bwana iwe juu ya mume wake, neema yako e Bwana iwe juu ya kazi, kila kazi anayofanya e Bwana. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, nenda na uso wako e Mungu, katika jina la Yesu Kristo, umvushe mahali hapo alipokwama e Bwana, umvushe mahali hapo e Bwana, umvushe mahali hapo e Bwana. E Mungu, katika jina la Yesu, umvushe mahali hapo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Asante kwa pendo lako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa pendo lako. Tunakutukuza peke yako Mungu wetu, tunakuazimisha wewe Bwana majeshi, maana unastahili peke yako, hakuna aliye kama wewe. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, nasi watoto wako tunakuinua, tunakutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakutukuza, tunarudisha sifa na heshima na shukrani mbele ya kiti chako cha enzi. Tunasema asante ee Bwana majeshi, kwa kuwa uaminifu wako ni mkuu katikati ya maisha yetu. Sifa na heshima na utukufu na enzi tunakurudishia peke yako Mungu wetu, maana unastahili, hakuna aliye kama wewe. Asante Bwana majeshi kwa pendo lako. Asante hata kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemwinua usiku huu wa leo kwa ajili ya kusema nasi, e Bwana, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo tunaomba neno lako likafanyike kuwa mbegu katikati ya maisha yetu, e Bwana, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, maana umeahidi kwenye neno lako kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 55 na ule mstari wa 8, e Bwana, umesema ndivyo utakavyokuwa neno lako, e Bwana, ambayo umelituma haitakurudia bure, bali utatimiza mapenzi ile uliyotuma. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, nasi tunaomba kwa kinywa cha mtumishi wako, e Bwana, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, hilo neno lako ambalo umekusudia kutupatia watoto wako usiku huu wa leo, e Mungu, likafanyike kuwa funguo katikati ya maisha yetu, likafanyike kuwa funguo katikati ya maisha yetu, katikati ya taifa hili la Tanzania, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, katikati ya maisha yetu ya kila siku, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, mjalie na mjaze na nguvu zako, e Bwana, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa pendo lako, asante kwa uaminifu wako, tunakutukuza peke yako Mungu wetu.